Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin. Wala udwana illa ala dhalimin. Wa nashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa nashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala Muhammadin wa alihi kama sallaita ala Ibrahima wa alihi. Wa barik ala Muhammadin wa alihi kama barakta ala Ibrahima wa alihi innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bado tunaendelea na tafsiri ya suratu Dukhan, na leo tunaanza aya 43. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Inna shajarata az-zaqumi ta'amul athimi kalmuhli yaghli fil butuni kaghalyi al-hamimi khudhuhu fa'tiluhu ila sawa'il jahimi thumma subbu fawqa ra'sihi min adhabil hamimi dhuq innaka antal azizul karim. Inna hadha ma kuntum bihi tamtarun. Innal muttaqina fi maqamin amin fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin kadhalika wazawwajnahum bihurin 'in yad'una fiha bikulli fakihatin aminin la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum adhab al-jahim fadlan min rabbika dhalika huwa al-fawzu al-'azim fa innama yassarnahu bilisanika la'allahum yatadhakkarun fartaqib innahum murtaqibun. Ndivyo inapomaliza suratu Dukhan. Ikiwa pande hili tutamalizana nalo leo, tunaweza tukashika kidogo sura inayofuata, au tunaweza tukaangalia muda tulionao tukapeana fursa ya maswali mengi zaidi kwa ajili ya kusheheneza mawazo yetu katika kufahamu darasa hizi za tafsiri ya Qur'an. Inna shajarata zaqumi, aya ya 43 ya suratu Dukhan. Hakika mti wa zakum. Na kwanza kuna jambo la uandishi. Kawaida neno shajara linalomaanisha mti katika lugha ya Kiarabu, te yake huandikwa kwa mfumo wa duara. Inna shajarata, te inaandikwa katika mfumo wa duara, haiandikwi katika mfumo wa kukunjua. Maana kuna ta marbuta na ta maftuha, te iliyokunjwa na te iliyokunjuliwa. Okay, hapa inaonekana te imefanyaje? Imekunjuliwa. Na huu ni uandishi mmojawapo wa Qur'ani, hasa katika misahafu iliyochapishwa katika zama hizi katika nchi za Saudi Arabia, Kuwaiti, Qatar na sehemu nyingine mbalimbali. Lakini zamani misahafu tuliyosoma sisi watu wazima hapa te yake ni ya kiduara. Sijui kama unakumbuka mjaninge zamani, kama unakumbuka, umesahau ile misahafu yako zamani au kusoma wewe zamani ukuzingatia lakini te ilikuwa imekunjuliwa ile misahafu yetu ya zamani imekunjwa ya kiduara, sio hii iliyokunjuliwa. Lakini kwenye mambo ya uandishi kuna maelezo mengi, lakini kanuni ya kushika ikishakuwa linavyotamkwa ni vile vile, basi ikiandikwa imekunjwa kiduara au ikiandikwa imekunjuliwa, bado hakuna tatizo lolote katika kusoma na katika kutafsiri. Tumefahamiana? Lakini mtindo wa sasa umekuja kuzikunjua hizi. Yuko mama mmoja kiasi ana umri kama miaka 70 hivi, aliniita siku moja akaambia, nakusikiliza sana wewe kwenye mawaidha yako, hebu njoo nina matatizo. Nikaenda, mtu mzima ana miaka 70, mimi ananizaa bila shaka yote, wala si mwanawe wa kwanza. Akanambia, misahafu yenu ya siku hizi nikisoma mimi naona tofauti katika maandishi na ile misahafu tuliosoma sisi zamani. Ndio akanionyesha mambo mawili matatu kama hili hapa. Imempa wasiwasi kweli kweli yeye. Nikamwambia, umesoma skuli? Akasema eh. Hebu tukumbushane kidogo ile B ndogo inavyoandikwa. B kubwa inaandikwa vile vile, lile stari alafu matumbo yake, tumbo dogo alafu tumbo kubwa chini. Hiyo B kubwa inajulikana.
B ndogo kuna mstari alafu kitumbo cha duara, au wakati mwingine kinakuja hakikamiliki, alafu kuna shavu au domo linaanguka chini. Lakini zote zile ni B. Sijui kama mnakumbuka tulikuwa tunasoma zamani wakati wa kuandika madarasa ya kwanza, pili, ya tatu, unafundishwa namna ya kuandika. J kuna inaokuja J ndogo ile, J kubwa ni ile ile moja tu inashuka hivi, alafu inakuwa na kingoe huku chini kama ndoana, alafu bapa lake linakuja juu. Lakini ile ndogo inashuka chini, alafu inakunja, alafu inatiwa nukta juu yake. Alafu wengine wakaja na mbwembwe wanakuja chini, alafu wanaitia na mkia, unajizonga, unaingia na upande wa pili kama nyoka vile kajiviringa. Zedi nazo vile vile, zedi ndogo kama unakumbuka, ilikuwa moja inakuwa zedi tu imekaa kama B iliyokuwa haijakamilika na mstari wake. Alafu nyingine inakwenda, alafu inapanda tena juu, inakamata na A, inaungana na O na U, inakuwa. Nikamwambia unazikumbuka sasa? Basi haya ni masuala ya maandishi, si masuala ya mabadiliko katika neno au katika matamshi. Tumefahamiana mpaka hapo? Hata hizi kiafu hizi, kuna ile linakuja lile la Kiirani, lile la Kipersian, limechukua bonge la boriti huko fya, alafu linakuja zake hivi linakwenda hivi. Alafu kuna nyingine imekaa tu hivi alafu imenyoka. Na nyingine kafu na hamza, nimewakuta Waarabu kule Saudia wanaiandika kwa pamoja, kafu na ile hamza wanaizonga zote kwa pamoja, wanaizingiza ndani. Sio kiafu kwa maana likae stari alafu limelala alafu hamza inakuja peke yake ndani, wanaiunganishia mle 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 ndani. Hata nuni nyingine wanazichukua na nukta wanaitia kwa pamoja. Kwa hivyo ni masuala ya mitindo ya kuandika, lakini bado maneno ni yale yale yale. Mbona kaigusa huyu kama hairekodi? Nani alompa? Kampa nani huyu? Isije kuwa kaibonyeza hii rekodi. Au ina rekodi hapa? Nani aliyempa simu hii? Yuko nje? Sina hakika kama ina rekodi, maana naona ilivyokaa kama vile kishaibonyeza hairekodi mahala. Haya. Asije akasema mzee imekaa muda wote haijarekodi kitu. Ha? Ni yako wewe simu? Hebu irudishe, mwambie bwana umeichezea hii hairekodi, mwambie aweke rekodi. Aweke rekodi, mwambie. Haya. Kwa hivyo inna shajarata zaqum, hakika mti wa zaqum. Tulizungumzia habari za maandishi hapo. Hakika mti wa nini? Wa zaqum. Zaqum Waarabu wanaujua ni mti wa mwiba. Uko duniani. Hakika hapa Mwenyezi Mungu anauzungumza wa akhera, na unabeba jina lile lile la zakum, lakini maumbile ya zakum ya akhera si maumbile ya zakum ya wapi? Ya dunia. Shukran. Maumbile ya zakum ya akhera si maumbile ya zakum ya nini? Ya dunia. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema baada ya kutoka safari ya Miraji, akasema yaliyoko peponi duniani ni majina tu. Ma fil jannati fi dunya asma, yaliyoko peponi hapa duniani ni majina tu. Ukiambiwa komamanga, basi unachukua ile jina la komamanga, lakini lililoko huko Rumman si komamanga lililopo hapa. Ukiambiwa kutakuwa na nyama za ndege wala lahmi tairin, basi ndege walioko huko sio ndege walioko hapa. Mito ya maziwa, mito ya asali, asali iliyoko huko sio asali iliyoko hapa, maziwa yaliyoko huko sio maziwa yaliyoko hapa. Jina ni lile, lakini kitu ni chingine. Tumefahamiana? Kwa sababu kasema mala ainun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara biqalbi bashar, hakuna jicho liloona wala sikio lilosikia wala lilopita kwenye wazo la moyo wa mtu. Kwa hivyo ni majina tu, ili angalau uweze kupata picha. Tumefahamiana? Ni kama watu wa mpira, ukasema yule anacheza kiungo, kwani kiungo mpirani ndio kiungo kwenye mchuzi? Kiungo cha mchuzi ni nini? Limauli. Kabila yongi pi limauli, kiungo cha mchuzi, eh? Kiungo cha mchuzi unaweza kuwa bizari, inaweza kuwa mbirimbi, au sio? Lakini kiungo wa mpirani ni bizari au mbirimbi? Kiungo mpirani ni mchezaji namba 6 au namba 8 kwa position yake. Kijina ni lile lile, lakini kwenye michezo linaleta maana nyingine na kwenye mambo ya mchuzi linaleta maana. Tumefahamiana vizuri hapo?
Kwa hivyo tukisema mambo ya motoni na peponi, tufahamu kuwa yale majina sio hasa yanayowakilisha ile maana yenyewe, mpaka Mwenyezi Mungu atueleze, na mengine atueleze Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mengine mpaka tukayakute. Inna shajarata zaqum, zakumi ni miba, na ni miba migumu michungu, ina ncha kali hii ya duniani, ambapo ngamia ndio bingwa wa kula vitu vigumu vigumu na vichungu vichungu kutokana na mazingira ya jangwani, lakini zakumi haikaribi, anaikwepa kwa sababu hawezi kuisaga, inakuwa kama shazia, itamuumiza. Na ngamia Mwenyezi Mungu kamuumba mdomo wake unapishana, ule wa juu na wa chini, kama vile mamba, yaani hivi anapeleka domo moja huku domo moja huku, anafanya hivi. Hata punda anayo tabia, mtizame domo lake linavyokwenda, yaani ana meno ya kusaga. Kwa hivyo akitia kitu kigumu anakisaga kwa magego, lakini mti wa zakum unamshinda, zinakuwa kama shazia. Sasa hili ni la duniani, la akhera litakuwa gumu zaidi. Inna shajarata zaqum, hakika mti wa zaqum, mti wa miba, taamul athim, ndo chakula cha mtenda dhambi. Akhera kitakuwa ndio chakula cha mtenda dhambi. Njaa itakapomshika atakimbilia kula hiyo zakum, na ni chungu ngumu, itatia kiu, atapata tabu. Huko ndo chakula chake. Inna shajarata zaqumi taamul athimi, hakika huo mti wa zakum ndo chakula cha mtenda dhambi. Athim inatokana na neno ithmun, dhambi. Na mara nyingi ikitumika athim ni tofauti na ikitumika athim. Athim ni mtu aliyefanya dhambi mara moja hivi mara mbili. Athim ni mtu aliyezoea kufanya madhambi. Wazni wa fa'il na wazni wa fa'il katika matumizi. Kwa hivyo athim ni mtu aliyezoea kufanya madhambi, na huko chakula chake kitakuwa shajarata zaqum, mti wa zaqum. Mwenyezi Mungu atuepushe na mazoea ya kutenda dhambi. Kalmuhli, kama mafuta ya moto ndani ya tumbo. Akishakuutia ule mwiba wa zakum ndani ya tumbo, unageuka mafuta ya moto. Yauma takunu samau kalmuhli wa takunu aljibalu kal'ihni wala yusalu hamimun hamima yubassarunahum yawaddu almujrimu. Kalmuhli, kama mafuta ya moto. Kuingiza kinywani kazi yake ngumu, kwanza mwiba, halafu mgumu, halafu mchungu, na hata akikakamaa akaupeleka tumboni unageuka mafuta ya moto. Kalmuhli, kama mafuta ya moto. Yaghli, yanapwaga, filbutuni, ndani ya matumbo. Kupwaga ni kuchemka, neno jingine kutokota. Yanatokota, yanapwaga, yanachemka puku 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 ndani ya tumbo. Yaghli fil butuni, ndani ya matumbo yanapwaga mafuta hayo. Kaghali alhamimi, kama kupwaga kwa maji ya moto. Maana maji ya moto ni mepesi, yanapwaga mara moja, yani yanachemka mara mara moja. Na liko neno jingine la Kiswahili ukisema mpwago inaleta maana ya wali. Tumechezea mpwago maana tumekula nini? Wali, kwa sababu ule wali nao lazima upwage, utokote. Yaghli fil butuni, yanapwaga, yanatokota, yanachemka ndani ya matumbo. Kaghali alhamimi, kama uchemkaji wa maji ya moto. Na maji ya moto, maji ni mepesi, yanachemka haraka kuliko mafuta.
Kwa hivyo anaonesha kuwa moto utakuwa mkali, yatachemka mafuta kama yanavyochemka maji ya chai. Na wanavyuoni wanasema wala hakutakuwa na moto wa kuchemshia, lile joto limo mle mle ndani ya yale mafuta yenyewe, kama acid ukimwaga inachemka yenyewe. Kwa hivyo yale mafuta yanachemka yenyewe, si kwamba kuna moto unayachemsha. Lile joto limo mle mle ndani ya yale mafuta. Kaghali alhamim, kama uchemkaji wa maji ya moto. Khudhuhu, Mwenyezi Mungu atasema mchukueni, mkamateni, mshikeni. Kwa maneno yanayotumika zaidi Tanzania bara, mshike maana yake mkamate. Khudhuhu, mchukueni huyu, mshikeni. Fa'tiluhu, mburuteni au mburuzeni. Asichukuliwe kwa heshima, achukuliwe kwa kuburuzwa, kwa kuburutwa. Maana mtu akichukuliwa hivi kwa heshima, ana twenzetu atwende, hamna cha hivyo. Ni kumkamata ubera ubera, sarambe, kichwa, miguu, twende, mikono, buruta tu, peleka bila heshima. Kuna aya nyingine kasema khudhuhu faghulluhu, mchukueni mumfunge. Hapa khudhuhu fa'tiluhu, mchukueni mumkokote, mumburute, mumburuze, mwende naye ila sawa'il jahim, mpaka kwenye usawa katikati ya moto wa Jahannam, akaungue vizuri huko. Thumma, kisha subu, mwageni, mimineni, anna sababna almaa sabba, tumeyamimina maji, tumeyamwaga. Sub, mimina. Hata Mwarabu akikuwekea kikombe cha kahawa asema sub alqahwa, yani mimina nini? Kahawa, yani tia kahawa. Sabba yasubu, fasabba alaihim rabbuka sauta adhab, kumimina. Kisha mimineni au mwageni, fauqa ra'sihi, juu ya kichwa chake, min adhabi alhamim, katika adhabu ile ile ya maji ya moto, aungue. Na haya tumesema ni maji yanayochemka yenyewe, si kwamba anachemshwa na moto. Lile joto limo ndani ya nini? Ndani ya maji, kama vile acid. Wala si kwamba maji haya yatakwenda kuuzima moto wa Jahannam, hayazimi moto yenyewe, maji ni moto. Adhabu hizi za aina peke yake. Na nimesema mambo ya akhera kwa mambo ya dunia ni majina tu, lakini ile hakika ya mambo ni vitu tofauti. Basi kisha mimineni juu ya kichwa chake katika adhabu ya maji ya moto. Dhuq, aambiwe hivi, onja. Fadhuqu falan nazidakum illa adhaba. Dhuq, onja. Onja hapa manake ipate fresh, uihisi hasa inaingia, kama ilivyokuja kule kwenye nyingine, kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghairaha liyadhuqul adhaba, kila zikiwiva ngozi zao kwa moto tutawabadilishia ngozi nyingine ili waionje adhabu. Kuonja kuna maana mbili, kuchukua kitu kidogo na kuonja maanake kuipata, kama vile kumwambia mtu utaonja joto ya jiwe, maanake utaipata uihisi hasa. Kwa hivyo onja maanake ipate, ihisi hii adhabu kwa hisia kabisa. Halafu atakejiliwa aambiwe, innaka, hakika wewe, anta, ndio wewe, al-azizul karim, mtukufu mheshimiwa wewe. Onja wewe, kwa hakika ndo mtukufu mheshimiwa wa kule duniani. Onja sasa hapa. Hizi ni kejeli, na kejeli nazo ni adhabu. Mtu akikukejeli kakuadhibu wakati wa matatizo, halafu wewe ndo anakupa cheo. Yaani uko jela unateseka, alafu anakuja askari akwambia, mheshimiwa, vipi habari za siku bwana? Shikamoo mzee. Utamuitikia? Anakufanyia kejeli tu huyo. Tumefahamiana? Kejeli ni adhabu, inaitwa psychological torturing.
Unaadhibiwa kisaikolojia. Lete maneno tajiri, na wewe shilingi 100 mfukoni huna, wafikiri yale maneno tajiri anakufurahisha? Anakukera. Au umetafirika wewe na maudhi ya tahamu na mkeo huna, halafu mke wako anajipitisha pitisha na kanga mbili huku mbili, habari za jioni, na wewe una tafrani, mabetri yote yako down. Utatamani umbe makofi, hebu nitokee hapa niache kwanza. Anakufanyia kejeli. Uheshimiwa gani huu? Dhuk, onja, ipate adhabu hii. Innaka, hakika wewe, anta, ndio wewe kule duniani ulikuwa la azizul karimu, mheshimiwa mtukufu wewe, onja sasa. Na vile vile viongozi wakipinduliwa alafu wakakamatwa wakaingizwa gerezani, wanafanyiwa kejeli na wale waliowapindua za kila aina. Anaweza kuwa kavuliwa nguo anateswa, alafu watu wanampigia saluti, huyu ndio rais wetu alikuwa bwana. Hey, bwana huko anateswa eh? Wanamfanyia kejeli tu, zile saluti pale ni kejeli tu, hamna lolote. Inakera, inakera sana. Dhuq innaka antal azizul karim. Inna hadha, wataambiwa hakika hii adhabu mnopewa, ma kuntum bihi, ndo mlokuwa kwa adhabu hii, tamtaruna, mnabishana, mnafanya ubishi, ipo haipo, si lolote nini, kila mnaloambiwa mnafanya ubishi. Tamtaruna inatoka neno miraa, wala tumari fihim illa miraan dhahiran, wala usibishane nao isipokuwa ubishi ambao kila mtu anaona hapa, ijulikane nani kajenga hoja, nani hakujenga hoja. Sio mnashindana kichochoroni halafu wanatoka wanakusema tumemshinda. Unajua katika mashindano kuna mbinu. Tulipokuwa na mjadala wa mambo ya kuandama kwa mwezi kule Kibaha, niliwaambia wenzangu watu wa Ansari Sunna, tuwe na kamera yetu, tusiamini kamera itakayoletwa pale. Tunaweza tukajenga hoja halafu wao wasitoe zile hoja zote tulizojenga sisi, watatoa zile hoja walizojenga wao, tuonekana tifaa kitu. Tuende na kamera yetu na tuwe na hakika kamera yetu ina kila kitu kiko sawa sawa. Tumefanya mjadala na kamera yetu, Waislamu kwa Waislamu, lakini mbinu hizi za mijadala ziko nyingi. Nikamwambia sasa tumetoka, tujizuie tusitoe chochote, alafu watizameni wanavyokuja. Wakaanza kutangaza tumewabwaga, si hivi na hivi. Nikamwambia nilikwambieni. Sasa toa. Zikatoka. Wewe waliufyata kila saa, kumbe wameshindwa wao bwana. Na hoja ilikuwa rahisi tu. Wao wanasema jambo hili mnalolisema nyie la kufunga popote duniani utakapoandama halipo katika Uislamu. Kwa hivyo basi sitakuthibitishieni kuwa lipo, imetosha. Hatuna haja ya mjadala mkubwa zaidi ya ulipo. Nyie mnasema halipo, sisi tunasema lipo, ngome imekwisha. Swala kwamba nani kasema hili sahihi si sahihi wala halina, wamevutana na zuoni miaka na miaka tunajua, lakini lipo halipo, tukathibitisha kuwa lipo ndani ya vitabu walivyokuja nao wenyewe. Wao wamekuja vitabu kwenye meza shehena, tukaambia humo humo limo, humo humo wamekuja. Yaani ni kama mtu kaja na pochi alafu unamhesabia pesa yake kwenye pochi yake mwenyewe, humo mna 100,000, 5,000 ziko sita, sijui nini, unamwambia hesabu yake, lazima akuone mkorofi. Kwa hivyo siku zote katika mambo haya ndivyo inavyokuwa. Inna hadha, hakika jambo hili, ma kuntum bihi, mlokuwa nalo, tamtaruna, mnalifanyia ubishi. Sasa limetokea. Mlikuwa mnashindana kwamba akhera hakuna, hakuna adhabu, hakuna lolote, sasa amekuwa. Na hii inaitwa kusutwa. Katika lugha ya Kiswahili ni kumsuta mtu, kumsusuika. Maneno mengine ya kihuni kumshushua. Si vizuri sana kutumia neno kushushua au kususuika. Kusuta inatosha, linabeba na heshima ndani yake. Wamesutwa. Haya, si mlikuwa mnaabisha nyinyi kwa hayatokei, mbona ametokea? Hakuna jambo baya kusutwa na aliyeumba ulimwengu. Usishindane kabisa na mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenye kumiliki ulimwengu na kila kitu. Unashindana vipi? Na ndio mwenye kila kitu, ndio mwenye mali, na we mwenyewe na mimi mwenyewe ni mali yake pia. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardh. Kwani sisi tuko wapi?
Sasa sisi ni mali ya nani? Sasa tunashindana naye vipi? Baada ya kusema hayo yanayohusu watu watakaokwenda motoni, kama kawaida ya Qur'ani mara nyingi sana inageuza tanga upande wa pili, kwamba ishaeleza mambo haya halafu inaeleza na mambo ya upande wa pili. Si mara zote, lakini mara nyingi. Ikitaja habari za watu wa motoni inakuja kuleta habari za watu wa peponi. Ikitaja habari za watu wa peponi halafu inaleta habari za watu wa motoni. Ikileta habari za wema halafu inaleta habari za wabaya, na ikileta habari za wabaya halafu inaleta habari za nani? Za wema. Mara nyingi, si mara zote. Innal muttaqina, hakika wamchao Mwenyezi Mungu, fi maqamin aminin, watakuwa katika kituo cha amani. Innal muttaqina, hakika wamchao Mwenyezi Mungu. Na tumesema neno takwa lina maana ya kujiepusha na hasira za Mwenyezi Mungu, kwa maana ya haraka haraka ya kushika mtu kwamba usimudhi Mwenyezi Mungu akakuadhibu. Na ina pande mbili kubwa: kuacha aliyoyakataza upande wa kwanza, na kutekeleza aliyoyaamrisha kwa upande wa pili. Na tukasema ina daraja tatu kubwa. La kwanza ni kuishia hapo ukaacha ya haramu ukatekeleza ya wajibu, na hiyo ndio daraja ya chini ya ucha Mungu. Alafu ya pili ndio kutekeleza ya wajibu na ya sunna na kuacha ya haramu na ya makruhu. Hilo sasa ndio daraja linalofuata la pili, la juu zaidi kuliko lile la kwanza. Alafu kuna daraja la tatu, kutekeleza ya wajibu na kufanya ya sunna na kuacha ya haramu na ya makruhu, na hata yale ya halali yenye utata ukajaribu kujiepusha nayo. Hilo linakuwa daraja kubwa zaidi kuliko yote. Mwenyezi Mungu atujalie tufikie daraja la juu la ucha Mungu inshallah. Kazi ngumu kweli kulipata hilo la kuacha mambo ya utata utata haya. Na bahati mbaya mpaka sisi wanazuoni tumo ndani ya utata. Maana ukishakuwa wewe kiongozi wa kidini ujitahidi mpaka kwenye utata utoke, lakini bado tumo kwenye utata. Wala sijisebui kwamba sijitoi nikasema mie simo ndani ya utata. Na mimi naingia wakati mwingine kwenye utata. Mungu atustiri, atuepushe. Innal muttaqina, hakika wamchao Mwenyezi Mungu katika daraja zote hizo, fi maqamin aminin, watakuwa katika kituo cha amani. Wale wa daraja la chini, daraja la kati na daraja la juu. Zote hizo ni daraja za peponi, lakini zitatofautiana. Ucha Mungu wa daraja la chini wa kuacha ya haramu na kutekeleza faradhi, ucha Mungu wa kuacha ya haramu na ya makruh na kutekeleza fardhi na ya sunna, ucha Mungu wa kuacha ya haramu na ya makruh na kutekeleza fardhi na sunna na kuacha yenye utata. Hilo ndio kubwa kubwa zaidi. Watakuwa katika kituo tena amini ni cha amani, yani huko hakuna mateso, hakuna maudhi, hakuna maudhi, hakuna mateso, hakuna kero. Peponi hakuna deni, hakuna mtu anayedai wala anayedaiwa. Maana nalo deni ni kero, kudaiwa kero na kudai kero. Hakuna hata deni, hakuna kuudhiana kwa jambo lolote lile, kwamba mtu labda akatokwa na upepo hivi umekera watu, hamna. Ana kikohozi, ana mafua, bwana hebu penga huko pembeni. Peponi hakuna mambo. Vitu vyote ni vya raha, vya amani, vya utulivu, vya kupendana. Basi hakuna choyo. Wanazana ma fi suduri min ghillin ikhwanan, tutaondoa katika vifua vyao vinyongo vyote, watakuwa ndugu. Hakuna kusema mbona mwenzangu daraja lake kubwa langu dogo. Kila mtu ataridhika kwa pale alipopata. Kwa hivyo pepo ni mahala pa amani tu kabisa. Kila cha maudhi na kila kibaya hakipatikani peponi, taswira yake wala haipo. Fi jannatin, katika mabustani, wa uyuni, na chemchemi. Na narudi kusisitiza maneno ninayosema kila siku, peponi ni shamba, si mjini. Napata kidogo wakati mwingine changamoto, lakini peponi ni shamba, si mjini. Mji una zogo, pepo haina nini? Haina zogo. Mji hauna nafasi, pepo ina nini? Ina nafasi. Sisi tu katika nchi za ulimwengu wa tatu tunadhani kila mtu tajiri na kila mwenye uwezo akae mjini. Nchi zilizoendelea matajiri na viongozi wanakaa mashamba. Na wewe tazameni hata huku kwetu sasa hivi viongozi wote akishastaafu anakwenda huko nje ya mji, anakaa karibu na bichi, kanua ardhi, kapiga bonge la ukuta. Lakini we yatizame haya, fi jannatin wa uyunin, Katika mabustani na chemchem. Mjini kuna chemchem? Kuna bustani gani huko zaidi ya hiyo ya Jamhuri Garden? Mkizongana nyote pale mnaanza kufukuzwa na polisi. Mwisho saa ngapi kukaa huko? Kila mtu ana bustani lake, ana shamba lake, kutakuwa na ndege wanaimba, matunda na nini. We mjini ukifuga ndege uwe na kisusu chako umemweka juu pale kasuku, na mara watoto wanampiga kwa manati. Ndio maana nchi kama Marekani, United States of America, miji mikubwa kama New York na Washington, wanaokaa pale ni maskini au watu walioajiriwa tu katika kampuni na serikali. Matajiri wote wako nje ya mji, wanakuja kwa shughuli zao afu wanakwenda kukaa nje ya mji. Nimeona mpaka Saudi Arabia, miji mikubwa ile yote wana majumba maghorofa, akiwa hawakai pale. Zile ni ofisi, masupermarket, manini, wao wenyewe magari yao ya milango sita. Kuna magari ya milango mitatu huku, milango mitatu huku, milango sita, linapita anakwenda zake huyo. Uko unakokaa eneo lote kama uwanja wa Amani ule wote ni nyumba ya mtu mmoja tu, nakuta ndo kama lile na mageti ndani, ana visima na majenereta, si ana hivi ana vile, anafuga na nini, ndo anakaa humu tajiri katulia. Jioni anakaa kwenye bustani lake anapunga upepo, ana dishi lile ungo. Ndo siku za mwanzo tumeanza kuona yale madishi maungo yale, nikauliza lile la nini? Mimi mwanzo nilifikiri linatega umande. Miaka 90 nimeliona lile dishi ungo limekaa hivi juu, kasema yule anatega umande. Nikamwambia yule pale naona dunia nzima ndo satellite lile. Ala, satellite. Kwa mara ya kwanza nimeona ATM miaka ile ya mwanzoni mwa 90, kwamba mtu anakwenda na kadi anabonyeza anatoa pesa. Nikasema hawaji majambazi wakaiba, mbona haji jambazi wa nini? Nashangaa ATM anatoa pesa, na zilikuwa mpaka za kutia za kuingiza pesa. Nimekaa huku mpaka nimesahau, mpaka nimeota vigaga vya miguu, ndio nimekuja kuziona ATM zinakuja second hand. Du, hatari yake. Kwa hivyo matajiri katika nchi zilizoendelea hawakai mjini, umenifahamu? Magari, zogo, mahoni, popo, kila mtu anataka ukimya akatulia. Na peponi si mjini, kila mtu ana pande lake la ardhi la kumtosha afanye anavyotaka. Uhuru huo unapatikana hapa duniani, kimfano katika mashamba, jannatin wa uyun, mabustani na chemchem. Na pia inaonesha wazi kuwa bustani ni kitu muhimu mpaka Mwenyezi Mungu, au mashamba ni kitu muhimu mpaka Mwenyezi Mungu kuyafanya kuwa ni sehemu ya pepo. Mbona hakusema watakuwa katika mahoteli? Hakusema watakuwa katika mabarabara? Hakusema watakuwa katika madaraja? Na ndio maana kiafya bustani ni kitu muhimu. Hospitali yoyote kubwa lazima iwe ina bustani. Ikulu lazima iwe na bustani. Hata mahakama zinakuwa na bustani katika kanuni za maendeleo. Kwa sababu pale mahakamani pana tafrani, jaji anaweza kuchanganyikiwa akatoka akaenda kakaa bustanini tu kwanza avute pumzi, kesi imekaa vibaya. Hospitali ndio kabisa, nyumba kubwa hizo za watawala ndio kabisa, lazima kuwe kuna bustani. Kwa hivyo pepo lazima ina mabustani na mashamba. Halafu chemchem, inaonekana maji ya chemchem ni kitu muhimu sana, natural spring water, Ndanda spring water, Kilimanjaro spring water. Na hapa sisi yale ya George Weah yalikuwa yanatoka Mwanyanya hapa. Pana chemchem pale Mwanyanya ya maji. Yamekufa yale au yapo bado? Yapo yale yanaitwa nini? Maji yetu yanaitwa nini hapo? Drop eh? Ndio George Weah akashaondoa hisa zake au bado zimo? Kashaondoa eh? Drop of Zanzibar. Bado maji ya chemchem mazuri. Kwa hivyo uyun ni chemchem. Na chemchem ni nini? Mwamba unaotoboka yakaja zake juu maji, na inaonekana ndani ya mwamba ule ambao unakuwa kama bomba la jiwe, maji yanajichuja vizuri sana.
Kuna sehemu moja Pemba, huko mwamba umetoboka baharini, maji yakijaa kwenye ile tundu yanaingia maji ya chumvi, halafu yanachanganyika, yakija huku kwenye chemchem yanakuwa na chumvi kidogo, lakini maji yakikupwa sana, halafu yale yakishatumika yanabakia yale yaliokuwa safi. Umetoboka na bado hawajafikia kitaaluma kwenda kuuziba ule mwamba bado. Ndani ya bahari inapita miamba ya maji matamu, halafu yanakuja yanatokea huku kwenye ardhi. Zote hizo ni chemchemi. Na wale wengine wanasema chemichemi, sisi tunasema chemchemi, mwingine anasema chemichemi, nyie mnasema chemichemi eh? Wako kule nimewakuta Tanzania bara, wengine wanasema chemichemi, chemchem, sisi tunasema wao mi eh? Na mara nyingi kwetu vinaitwa visima vya kata, ndio chemchem. Na ule uchungu ule unatokana na ule udongo wa pale, sio kwamba yale maji ni machungu. Ule uchungu chungu unatokana na ule udongo wa pale au kupalia. Kwa hivyo siku hizi watu walioendelea wanaufuata ule mwamba, alafu wanakwenda na screw wanafunga pale, alafu wanatia pipe. Ile pipe inapitisha moja kwa moja, inakuja zake juu, yanatoka moja kwa moja yapite kwenye udongo huko. Kwa matokeo yake safi kabisa. Sasa sisi bado tuna ile ile, kikimalizika subirini kidogo masaa mawili kijigide yaji kusanye kusanye. Tunashindana baina mahitaji yetu na baina nguvu ya utokaji. Sasa peponi hakuna tatizo hilo. Fi jannatin wa uyun, katika mabustani au mashamba na chemchemi. Yalbasuna, watavaa min sundusin wa istabraqin, katika aina mbili za mavazi, sundus na istabrak, ambazo hizi zote ni hariri. Hariri ina aina, ina quality, ina daraja. Hapa kataja mbili, sundus na istabrak. Sundus ni hariri nzito, istabraki ni hariri nyepesi inayomeremeta. Wanawake wanajua zaidi mambo haya kuliko sisi, kwa sababu wanawake wana mambo ya lining sijui nini unajua mwanamume wewe unajivalia tu, wewe kuulizwa sasa hivi kitambaa chako hicho, kanzu hiyo kitambaa gani, wala hujui. Wanajua sijui polyester, sijui cotton, sijui wana majina tele ya vitambaa vyao, na vyote vina majina hivi vitambaa, lakini inakuwa kama mtu asiyojua samaki, akifika yeye anapewa tu puju, ataambiwa changu, yeye atasukumiwa tu kipepeo, ataambiwa tasi, yeye anakwenda tu, kwa sababu hawajui wale samaki, anajichukulia. Lakini mwenye kujua samaki anajua huyu hivi, huyu hivi, huyu hivi. Na wale wanajua vitambaa wanavijua, kitambaa hichi design gani, hicho design gani, chochote kile wanajua. Sasa hariri iko ya sundus na istabrak. Sundus ni hariri ya kijani ambayo haijakoza, light green, kijani yake nyepesi nyepesi, sio ile kijani kibichi. Istabraki ni hariri inayomeremeta, inatoka neno barq, umwesa, mmeremeto. Kwa hivyo kutakuwa na hariri ya kuvaliwa ikakoza rangi yake kiasi, na hariri nyingine ya kumeremeta. Aghalabu hii ya kumeremeta inakaa nje na ile nyingine inakaa wapi? Ndani. Ukitaka kujua lichunguze koti, na hapa simuoni mtu aliyevaa koti, lakini lichunguze koti. Huyu hapa bwana Shamuona bana kuba, hebu litizame koti kwa ndani, unaona mle ndani ile namna yake nyingine, unaona ile na hii ya nje nyingine. Kwa hivyo istabraki ni ile ya ndani, sundusi ni hii ya nje. Tumefahamiana? Ile istabraki inakuwa ndani, hii sundus inakuwa nje. Kwa hivyo peponi kutakuwa na mavazi ya kupendeza kiasi ambacho kiko kitambaa kitakachotoka nje na kicho kitakachokuwa wapi? Kiko ndani, kile cha kumeremeta. Kwa hivyo akiachia mzee kama hivi likipeperuka kidogo hivi inaonekana ile ming'aro na nini na kupendeza. Na mara nyingi wanaziweka karibu zile rangi zisipishane sana, isiwe nje nyeupe ndani nyekundu, zikaribiane karibiane zile rangi. Kwa hivyo ya mmeremeto. Siku hizi zimekuja nguo wametengeneza wazungu, Zote hizo ni hariri. Sundus ni hariri na istabraki ni hariri, moja nzito na moja nyepesi. Mutakabilina, wameelekeana, wanatazamana, mkabala. Na hii mutakabilina katika vikao, mutakabilina katika majenzi, mutakabilina katika kila kitu. Yaani nyumba hazipeani migongo. Nyumba yangu mimi, nyumba yako wewe zinatazamana. Korido yangu mimi, varanda kukaa na yako wewe zinatazamana. Tukenda kukaa kwenye mabustani, viti vyetu vinatizamana, tupate ile mkabala kuonana. Mutakabilina, wanatazamana hivi ili ije burudani, kusalimiana, bashasha, shangwe. Na hapa inaonekana wazi kuwa kiadabu na kidesturi watu mnaopendana muangaliane, mtizamane. Na ndio maana unakuta khatibu tofauti na imamu. Sasa yule khatibu anasema, hasa ingekuwa anasema na kaelekea kibla, na nyie mnaomsikiliza mmeelekea kibla, na safu ya nyuma imempa mgongo mwingine. Sasa hiyo hutuba gani? Si mimi nimekaa hapa tunatazamana. Sasa ingekuwa na tafsiri Qur'an alafu nimeelekea huku na nyinyi nyote na vitabu vyenu mmeelekea huku, yangekwendaje mambo? To mganga wa kienyeji afanye hivyo. Kwa hivyo ule mkabala wa kutizamana unaleta burudani peke yake na mawasiliano kwa kutizamana, kwa kusema, kwa kuonekeshana ishara, kwa furaha. Mutakabilina. Kadhalika namna hiyo hiyo ndivyo tutakavyowafanyia, wala hakuna mabadiliko. Mwenyezi Mungu ashaamua kuwa ndivyo atakavyofanya, na mengi mengine ambayo hakuyasema kadokeza ili tukadirie yaliyobakia. Mkabala unataka bashasha, hakuna kununa, hakuna kukunja uso, hakuna ndita kama bati kila wakati hivi. Wakati wote watu wanacheka, wamefurahi, hakuna maudhi, hakuna makero, hakuna presha, hakuna wasiwasi. Ndio maana masahaba walipozifahamu aya hizi walikuwa wanatamani waondoke hapa duniani. Sisi tunasubiri nini? Tumekaa hapa duniani sisi, mambo mazuri namna hiyo. Mambo mtabaki kwenye barzakhi, bora kusubiri. Nikae kwenye waiting list, niko airport nasubiri ndege. Wakawa wao kufa kwao ni kitu kidogo sana. Sisi kwetu kwa sababu ya kuipenda dunia, bal tuthiruna alhayata dunya wal akhiratu khairun wa abqa, mtu anaona kama mashaka kuondoka katika ulimwengu. Na kwa sababu hatuna uhakika na amali zetu, kila mmoja akirudi huko nyuma aliyoyafanya yanamtisha, ndio mmesamehewa au itakuwaje, na mashaka mengine. Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu, atukubalie amali zetu pamoja na upungufu uliojitokeza. Kadhalika basi namna hiyo hiyo, wazawajnahum, na tutawaoanisha, bihurin inin, kwa macho ya wanja. Hurun in na tafsiri mimi macho ya wanja kwa mazoea yangu mimi ya tafsiri, na nitasema kwa nini. Nimesema mara nyingi naitetea tafsiri hii. Wazawajnahum, na tutawaoanisha, manake tutawaweka pamoja, si kwamba huko itakuwa ni ndoa. Wa idha nufusu zuwijat, nafsi zitakapooanishwa, yani zitakapowekwa pamoja, hakuna kwenda kupinda goti tena huko. Ndoa ni hii huko ishafanyika duniani. Na siku hizi neno hili kuoanisha lishatumika katika Kiswahili. Oanisha mambo bwana, yani yaweke pamoja. Kwa hivyo tutawaweka pamoja, ndio wazawajnahu. Tumefahamiana? Sio kwamba tutakwenda kuwapindisha goti, zawajtuka iyaha bihukmi kitabillahi almunazzal wa sunnati nabihi almursal ala imsakin bima'rufin au tasrihin biihsanin. Amna talaka huko wala nini, hayo yote hayapo tena. Biidhni waliha bilmahri almuttafaqi, hakuna habari hiyo. Haya ni mambo ya kwetu duniani, huko hakuna tena. Huko ni kuwaambatanisha, tutawaambatanisha pamoja bihurin in, na wale wenye macho ya wanja. Hur hasa maana yake ni weusi na ini ni macho.
Macho ya wanja. Macho ya wanja maana yake wenye macho mazuri. Tutawaambatanisha na wanawake wenye macho mazuri. Hii ni tafsiri tu, si lazima, unaweza kuikuta iko vingine, kwa sababu neno aini linakuja kwa maana ya nafsi, kwa maana ya aini vile vile nafsi inakuja, jicho linakuja, eh? Mimi nimetafsiri macho ya wanja kwa kupendelea kuyaweka sawa mambo, lakini si lazima. Wazee wetu wa zamani sema tutaoanisha na mahurul aini basi, alafu kumuuliza hurul aini nini, atakwambia mwanamke mmoja mzuri sana, lakini hurul aini kalichukua vile bihurin ain vile vile la Kiarabu, hakukutafsiria. Umenifahamu? Hurul ain, ainun ainun, hurun ain, na hurun maksuratun fil khiyam, fabi ayi alai rabbikuma tukadhiban. Na wanasema watu wa saikolojia, mwanamke anaathiri sana kwa macho, vile anavyokutizama, na akiwa na macho mazuri na wewe unaona raha kumtizama. Tumefahamiana? Lakini haya mambo ya kijitu kizima, pana watoto wadogo hapa, siwezi kusema mambo mengi, eh? Wachina wana methali moja imetafsiriwa kwa Kiingereza, inasema every organ can lie but not eye. Kiungo chochote kinaweza kusema uongo, kuongopa, lakini jicho haliwezi kusema uongo. Linasema ukweli siku zote. Na ndio maana sisi marehemu baba yetu, umechelewa kurudi, anakutizama machoni, sababu alikuwa askari. Ulikuwa wapi? Nilikuwa msikitini. Unapwesa kama disco light za bwani. Nilikuwa, usinidanganye, ulikuwa wapi? Niambie. Anakutizama machoni, sababu anajua every organ can lie but not eye. Viungo vyote vinaweza kusema uongo isipokuwa jicho. Mimi kuja kuikuta methali hii ya Kichina imetafsiriwa Kiingereza, nikamkumbuka, nikamtakia rehma. Mwenyezi Mungu awarehemu wazee wetu wote waliotangulia mbele ya haki. Alikuwa askari yeye, akisema na wewe anakutazama kwenye macho. Ukianza kutazama chini, nitizame mimi, ulikuwa wapi? Anakusoma. Kwa hivyo jicho linapeleka ujumbe mkubwa sana. Jicho linapeleka ujumbe mkubwa sana. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akasema macho ya wanja yameumbiwa wanja, yale macho si wanja wa kupaka, wa asili. Wako kuku, ndege, wako hivyo, macho yao yamezungukwa na weusi fulani hivi. Lakini hata nyoka, tena kila nyoka mwenye sumu kali akiwa mwanamke, macho yake yanakuwa mazuri zaidi, unaweza kutamani kuyabusu, lakini nakutahadharisha usithubutu. Kuna nyoka mmoja wa kijani mkubwa sana, wanasema the most dangerous snake in the world, ni nyoka hatari zaidi kuliko nyoka wote duniani, ndio huyo. Ana macho mazuri sana, wanampiga picha kwa mbali kwa kamera, kuliko ya mwanamke yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu katika dunia hii. Lakini ana sumu kali, si mchezo. Nafikiri ni kuyalinda yale macho, ingekuwa hana watu wangekwenda kumbusu. Ala kuli hali, wa hurun ain, na wenye macho ya wanja, yani manake wanawake wazuri sana. Mtu mwingine anasema kwani Mwenyezi Mungu hakuona viungo vyote vya mwanamke kuvitaja, akaona ataje macho? Kwa sababu macho ukiyataja hutukani. Angesema wana maziwa makubwa kama mifuko ya dona, tukisema Qurani tena na Mungu anatuletea habari hii. Au angesema wana viuno vikubwa kama matako ya farasi. Allahu akbar. Wana viuno laini kama furueli ya baskeli, hanganga hanganga. Sasa ingekuwa balaa, Qurani ingekuwa inasema maneno sio hayo, tuachiwe sisi tuseme, Mungu hausemi hivyo. Haya ni maneno matakatifu, lazima yaseme katika lugha ya heshima na adabu. Kwa hivyo macho yametosha, vingine tena viachwe. Tumefahamiana vizuri hapo eh? Wa hurun ain, na macho ya wanja, au wanawake wazuri wazuri. Yaduuna fiha, wataomba humo au wataita humo peponi watu.
Daa yad'u katika Kiarabu inakuja kwa maana ya kuomba na inakuja kwa maana ya kuita. Lakini madhali watu wako peponi, kuomba tena itakuwa limekwisha. Maana kuomba ni vile kwamba kitu si chako na nini, Wataita tu. Lete, lete. Kama ulivyokuwa umekaa hotelini unaambia lete hiyo, lete hiyo, lete hiyo, Au kama zile karamu nyingine kubwa kubwa kwamba kule yule ana halua, yule ana katlesi, yule kabeba sinia ya kachori, yule ana sambusa, Nini hiyo? Sambusa, lete, lete hapa. Nini hiyo? Katlesi, lete hapa. Hiyo ni una hii yaduuna. Wataita. Fiha, ndani ya hizo pepo, bikulli fakihatin, kila tunda. Kila tunda. Na fakiha ni matunda yanayoliwa bila kupikwa, ndio fakiha. Maana kuna matunda yanaliwa baada ya kupikwa na kuna matunda yanaliwa bila ya kupikwa, na mengine ukitaka unayapika, ukitaka utaacha kupika. Haya fakiha ni matunda yanayoliwa ya kuiva yenyewe, si ya kupikwa. Ndio maana kuna thamarat na kuna fawakih, yote ni matunda. Hizi ni fruits. Bikulli fakihatin, kwa kila tunda. Akasema bikulli, tena we sasa jaza mwenyewe. Kama unataka mapapai yatakuwa mapapai. Boga halimo hapa, si fakiha, maana boga haliliwi bila kufanyaje, ya kupikwa. Mungunya halimo. Na wale Wasukuma mimi wananikera kweli. Mungunya unajua analitaji Kisukuma? Mungu. Mungunya anaitwa Mungu Kisukuma. Yakiwa mengi mamungu ndio mamungunya. Kwetu si Mungu akaitwa Mungunya, Mungunya akaitwa Mungu, lakini ndio lugha yao. Na kwao Mungu ni Mulungu. Walungu. Hata Wagogo wakitaka kuapa wanasema Mlungu Monga. Yaani Mungu mmoja anakuambia Mulungu Monga. Mungu kwao ni Mungunya. Tunatoka kula Mungu sasa hivi hapa. Sisi Zanzibar useme hivyo inakuwa vipi? Mungu gani? Sanamu wa baniani aliotengenezwa kwa keki au nyama na baniani hali nyama mashaka. Bifakiati, matunda yanayoliwa bila ya kupikwa. Aliposema bikulli fakiati, kwa kila tunda, tena sasa utajaza mwenyewe. Ukiwa papai, ndizi, chungwa, embe, doriani, shokshoki. Na sisi watu wa visiwa ndo tuna bahati ya kuwa na matunda mengi kuliko watu wa mabara. Dunia nzima visiwani ndo kunakuwa na matunda mengi kuliko bara ya juu, ingawa wao matunda yao yanakuwa makubwa zaidi. Nimekwenda sehemu mimi unalikuta papai, unaweza kujiuliza hili papai au boga? Si huku vipapai vyetu vidogo sana. Kuna mapapai makubwa yapo. Na ndizi ziko kubwa, na sisi ndizi zetu nyingi ndogo. Kubwa ndio hizo za mkono mmoja, au wengine wanasema mkono wa yule jamaa. Nani? Ndovu eh? Makunduchi usiseme mkono wa yule jamaa, sema mkono wa ndovu eh? Kwa hiyo ishakuwa maana yake nyingine ni wala panya wote. Haya, bikulli fakihati, kwa kila tunda. Kuna makoko yako nao ni matunda ya kila aina. Tukiingia kwenye fani ya matunda tutakwenda mbali. Tena aminin, hali ya kuwa wana amani kabisa, hawana wahaka, hawana wasiwasi, hawaibi, hawapori, hawadhulumu, hawanyang'anyi. Wanakiita chochote katika matunda wanachokitaka kinakuja. Na yakitajwa matunda manake tayari washashiba. Maaghlabu matunda yanakuja kwa ajili ya burudani, hayaji kwa ajili ya shibe. Lakini pia hakuna njaa kule, kuna raha tu. Wamanga wanasema takdum. Wamanga wana kitu kinaitwa takdum. Takdum, kabla ya kahawa zinakuja tende za kila aina, unakula we, halafu ndio inakuja kahawa. Na katika nchi zetu kwa sababu tende haziko nyingi, ndo wamechukulia wanakuletea ndizi, papai, embe, shokshoki, unakula halafu unakuja kahawa. Sasa hizi takdum si za kushiba, za kuona raha tu. Watakuwa wametulia, Wana amani kabisa, hawana njaa, si kwamba wanakula matunda yale labda kwa dhiki na shida, raha tu, kutafuna tafuna, kumung'unya mung'unya tu. La yadhuquna fiha, hawataonja humo peponi almauta, kufa. Hili ndio kubwa. Habari za kufa hakuna, wala za kuumwa. Dunia hii na uzuri wake wote, dosari kubwa ya kwanza ni kifo, kwamba utakavyofanya katika dunia hii, mwisho wa safari yako lazima ufe. Kuwa utakayekuwa, kwa utajiri, kwa mamlaka, kwa elimu, kwa umaarufu, kwa kukubalika, kwa afya, kwa ujanja, kwa mbinu, lakini mwisho wako nini? Innaka mayitun wa innahum mayitun. Dosari nyingine kuumwa. Ukiumwa tu maisha hayana raha. Dosari nyingine nini? Kukasirika, maudhi. Dunia imejaa madosari. Raha yake yote lazima itiwe kupunjwa ndani yake, lazima upungukiwe. Wacha yote hayo, kuna kuchoka tu. Kuna mtu mmoja alikuwa maskini, akasema nikipata utajiri kila siku nitakula biriani. Akapata utajiri, ilimchosha mwenyewe. Wewe unafikiri ile biriani utaweza kula kila siku? Hivi sasa hivi huna uwezo nayo, ndio maana kila ukipewa unaipiga fya fya. Siku ukiwa na uwezo nayo ile kuila siku 10 huwezi, wiki nzima unasema mbadilishieni. Mimi nilimtembelea mtu mmoja mkubwa sana, nikamkuta anakula ugali wa muhogo kwa chukuchuku ya pweza. Nikamuuliza vipi, akasema nishachoka na mabiriani na mapilau, nimetaka ugali wa muhogo kwa chukuchuku ya pweza. Ah, kamwambie lofa kwamba kachoka kula pilau na biriani, atakubali wapi? Hizi raha zinachosha pia. Utavaa masuti mpaka mwisho utaamua kuvaa ile ile ya kwenu, kikoi cha msewe na fulana yake. Twaianza tarazia, twaianza tarazia, mwenye uvu achukue nkewe asije tuharibia. Haya haya, utavaa zile zile, ushachoka maguo umevaa ya kila aina, usema he, basi tena utavaa kile kile kikoi saruni na singlet. Utakaa nyumbani useme ah, ndo nini? Raha za dunia hizi zinachosha, za akhera hazina kuchosha. Kila siku unaanza upya, hata yale mambo ya kijitu kizima huku unapiga unapiga unapiga, mwisho unapachungulia basi kule hakuna cha basi, hebu ngoja nikatie chaji nyingine. Wow, umeme leo nataka 40, unatandika 40, kesho nitaongeza ziwe 50, hararara, unapiga 50 mpaka nywele za utosi zinasimama kama misumari fya. Hazichoshi raha za akhera, za dunia zinachosha, utaziacha mwenyewe, mwisho utajiua. Kule hakuna kufa. Mwenyezi Mungu atujalie tuingie peponi bwana. Kuikosa pepo hasara kubwa kweli kweli. Habari yenyewe ikiwa ndo hii, tusije tukaikosa jamaa. Allah Allah, eh? Tujitahidi, Mwenyezi Mungu atupe na sisi tujitahidi. La yadhukuna fi almauta, hawataonja humo kufa, illa isipokuwa almautata alula, ule ufaji wa mwanzo ndo ule ule tu wa mara moja basi, ambao kila mtu lazima apite. Almautu ka'sun kullu nnasi sharibuhu, alisema mshairi mmoja, kifo ni gilasi na kila mtu atainywa. Wawaqahum adhab aljahim, na atawaepusha Mwenyezi Mungu au atawakinga na adhabu ya fukuto la moto, wao hawataingia kabisa. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Mwenyezi Mungu atukinge tusipate adhabu ya moto. Fadlan min rabbika, hili ni salio kutoka kwa Mola wako. Tunasema Kiswahili cha Kiarabu fadhila, lakini Kiswahili chake salio. Yaani Mwenyezi Mungu katuwekea salio la pepo. Pepo ni salio tu. Na tumesema mara nyingi maneno haya na leo narudia tena kwamba Mwenyezi Mungu angetumia hekima kama tunazotumia sisi hapa duniani za kwamba mtu anayevunja sheria atakwenda gerezani, Lakini asiyevunja sheria anakwenda wapi? Nilisema jambo hili na nalisema mara kwa mara, pepo ni fadhila. Tumwabudu, tumpende, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Ana mapenzi makubwa na sisi. Fadlan min rabbika, hilo ni salio tu kutoka Mola wako, kaliweka basi kwa mapenzi yake. Mwenyezi Mungu atujalie katika watu wa peponi inshallah. Dhalika, jambo hilo la kuingia peponi, huwa alfawzul adhim, ndo mafanikio makubwa kuliko mafanikio yoyote anayoyajua binadamu katika akili yake. Kuna fanikio kubwa kuliko hilo? Na anayesema dhalika huwa alfawzul adhim ni Mwenyezi Mungu. Hilo ndio fanikio kubwa kuliko mafanikio yoyote, kuliko kuwa rais wa dunia. Wewe uwe unachaguliwa dunia nzima, uwe rais wewe, utatawala miaka mingapi? Utakaa Ikulu miaka mingapi? Utakula miaka mingapi? Utavaa miaka mingapi? Utashangiliwa miaka mingapi? Utalindwa miaka mingapi? Rais wa dunia. Uwe tajiri wa dunia we muda gani? Uwe msomi wa dunia muda gani? Uwe maarufu dunia nzima muda gani? Uwe kipenzi cha dunia muda gani? Lakini kwa Mwenyezi Mungu kufanikiwa kukubwa ni huko, dhalika huwa alfawzul azim. Ndio maana akasema wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, katika hilo washindane mwenye kushindana kulitafuta. Tuitafute pepo, tuitafute pepo kwa bidii zote, kwa kadiri ya uwezo aliotupa nani? Mwenyezi Mungu. Fa innama, basi hakika si vinginevyo. Innama, hakika si vinginevyo, ndio wazee wa zamani walivyotafsiri. Tofauti na inna ikija peke yake, innama inakuwa na uzito kuliko inna. Fa innama, basi hakika si vinginevyo. Asifikirie mtu jambo jingine lolote, afikirie hili tu katika kinachosemwa hapa. Yassarnahu, tumeiwepesisha hii Qur'ani iwe nyepesi. Kama Mungu angetaka iwe nzito, ingekuwa nzito kwelikweli. Kataka iwe nyepesi ili iweze kufahamika. Ndio hii hapa tunaisoma, tunaizungumza, tunafahamiana. Na imewepesishwa, ndio hii inahitaji tafsiri na tunatofautiana wafasiri. Mwingine anakwenda mno, mwingine anashindwa kwenda mno pamoja na wepesi wake. Je, ingekuwa haijawepesishwa ingekuwa vipi? Siku moja wakati nafafanua hii walakad yassarna alqur'ana lidhikri, nilisema maneno na leo naomba kuyarudia kidogo tu. Ingekuwa binadamu kapewa jukumu la kuwapelekea ujumbe wanyama na wadudu waendeshe ibada, angefanya vipi? Angewezaje kuwepesisha fikra yake na maneno yake mpaka mnyama akayafahamu kwamba unatakiwa wewe ufanye ibada? Tumepewa jukumu la kuambia wenzetu tu, binadamu wenzetu wafanye ibada, na kazi inakuwa ngumu. Mnajua kwamba takwimu zinaonyesha duniani wanaoabudu ni kidogo kuliko wasioabudu katika dini zote, hata hizo dini nyingine wanaoabudu ni kidogo kuliko wasioabudu. Duniani wasiomwabudu Mungu ndio wengi kuliko wanaomwabudu Mungu, pamoja na kudai wanamwamini. Wanaodai kumwamini Mungu ni wengi kuliko wanaosema hayupo au hawamwamini, lakini wanaomwabudu ni kidogo kuliko wasiomwabudu. Na kazi tunayo, tunasema dini zote watu wanazungumza, inafahamika kwa lugha ambazo binadamu zinamwingia akilini, kwa maandishi, kwa vyombo vya habari, redio, TV, magazeti, mitandao, na habari ndio hii. Je, tungepewa jukumu la kumfahamisha mnyama aabudu, kazi ingekuwa vipi? Sasa Mwenyezi Mungu yeye na viumbe wote tofauti kafanya kazi kubwa ya kutufahamisha sisi wajibu wa kuabudu, kwa sababu sisi kwake ni vitu tofauti kabisa. Ye mwenyewe alivyo na sisi ni mambo tofauti. Kazi kubwa akafanya mpaka tukaweza kufahamu.
Ni kama leo umchukue mtu aliokuwa hajasoma alafu umpeleke kwenye laptop au kompyuta, alafu ifungue yote, umwambie hii hapa ndo brain, hapa ndo panapofikiri kompyuta yote, hii ndo receiver, hii si ndo no supply, hii ni mtu ambaye hajasoma hata darasa moja, kamfahamishe bwana limo ndani ya kompyuta, atakwambia bwana usiniuzie kichaa. Hawezi kufahamu. Ni vitu mpaka asome hatua kwa hatua. Kuna watu hawajui hii Qur'ani. Waganga wa kienyeji huwavuruga. Akachukua penseli akachora tu, akishaanza tu upande huu kuja hivi, akasema linaandika Qur'ani, wala hajaandika chochote, kachora tu mistari, kapeleka hivi, karudisha kama nakshi za 8 8 na nini. Yule jamaa anafikiri Qur'ani kwa sababu hajui Kiarabu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu kaiwepesisha ili tuweze kuifahamu. Kama angesema Mwenyezi Mungu kwa namna yake yeye, sisi tusingeweza kufahamu. Tumefahamiana vizuri hapo? Akaileta ndio akasema fa inama, hakika si vinginevyo basi yasarnahu bilisanika, kwa ulimi wako we Muhammadi, kwa lugha yako we Muhammad. Lisan katika lugha inakuja kwa maana ya ulimi na kwa maana ya lugha yenyewe. Maana ya kwanza ya lisan ni ulimi, maana ya pili ni nini? Lugha. Hata si Waswahili tunasema yule ana ulimi mchafu. Kama ana ulimi mchafu mpeni mswaki tu, kazi itakuwa rahisi, sasa tuusafisha. Ulimi mchafu maana yake nini? Maneno hata mdomo wake mchafu maana yake lugha, maneno tumia. Hata Waswahili wa Zanzibar walimba nyama zetu za ulimi ambazo tukipeana, sio nyama za ulimi hizi, maneno mazuri mazuri ndio nyama za, mpe nyama za ulimi. Ndio yule bwana alioa mwanamke ikawa hawaelewani kwa sababu jamaa alikuwa jeuri, akaambiwa mpe nyama za ulimi, akawa anakwenda bucha akinunua tu nyama za ulimi anapeleka. Akasema nimempa mpaka kaanza kuvimba na pasuka kwa kula manyama ulimi, bado hatuelewani. Akaambiwa sio nyama za ulimi wa ng'ombe bwana, sema naye maneno mazuri. Sasa haya ndio mambo ambayo wamezuka watu sasa hivi, hawataki kutumia maana ya pili katika Qur'an na katika dini, watumie maana ya kwanza. Sasa kama humu watasema vipi? Tumempesisha kwa ulimi wako, ulimi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam umefanywa wepesi hii Qur'ani kwa maana ya kuisoma au kwa maana ya lugha, ili watu waweze kufahamu anachokisema. Fa inama, hakika si penginevyo, yasarnau bilisanika, tumeiwepesisha kwa ulimi wako, yani kwa lugha yako ya kibinadamu na Kiarabu unachokisema. La'allahum, ili wao wanaokusikiliza, yatadhakkaruna, wapate kujikumbusha anayoyataka Mwenyezi Mungu. Tumefahamiana? Uiseme kwa lugha yako wewe, sio kwa lugha ile ya kiungu, kwa lugha ya kibinadamu, ili wao hawa wapate kukumbuka, kwa sababu ni binadamu wenzao, unasema nao kibinadamu. Fartaqib, basi ngojea. Kuna subiri na kuna ngojea. Subira inaambatana na uvumilivu na kuna kuwa na malengo na mikakati. Kungojea, unaweza kukaa ukashughulika na yako, lakini unangojea jambo hili lije litokee. Kwa hivyo kama vile usilitie maanani sana jambo la hawa, uendelea na shughuli zako tu, ngoja itafika siku mambo yatakuwa. Tumefahamiana? Fartaqib, basi ngojea, yani usijiumize sana kichwa, endelea kufanya kazi zako kama kawaida. Utafika wakati mambo yatachukua sura nyingine. Kwa sasa hayajakaa katika namna ambayo unaridhika nayo. Mwambie ni angojee huko, tutamtafuta. Tofauti na kwamba nimekuja bwana, basi subiri nakuja. Subiri manake kuna matumaini na malengo hapo. Tumeelewana? Hasa katika matumizi ya lugha ya Kiarabu. Sisi tunatumia tu ngojea, subiri, tunayachanganya. Lakini katika fasaha subira inakuwa pamoja na kuvumilia na dhiki na lengo. Lakini kungojea maanake ni kwamba wakati wowote litakapotokea na litokee tu. Ngoja kupe mfano.
Ukasema nyumbani kwangu nina mwari nangojea aposwe tu. Sasa unangojea aposwe hivi? Maka umekaa unamtarajia mtu, au limo hilo katika mipango yako ya kila siku. Tumefahamiana eh? Limo katika mipango yako ya kila siku. Anaweza kuja mapema, anaweza kuchelewa, anaweza asije. Fartaqib, basi ngojea. Innahum, hakika wao, murtakhibuna, wanangojea vile vile kama wewe litokee jambo. Wao wanangojea uharibikiwe, na wewe ngojea ufanikiwe, waharibikiwe wao. Kila mmoja kamtega mwenzake. Wao wanafikiri kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam atafika mahala ataharibikiwa, na yeye Mtume sallam anajua kuwa atafika mahala atafanikiwa, wao ndio watakaoharibikiwa. Basi tuliache hivyo hivyo, halafu tutizame huko mbele itakuwa vipi. Ngoja tuone, wacha tulione litakapotokea. Leo tufike hapa insha Allah taala. Tumeikomea sura hii vizuri. Tunatoa nafasi ya maswali mawili matatu kama yapo kuhusiana na mada hizi ambazo tunazungumza kwenye tafsiri ya Qur'an. Bismillah. Shime alaikum ya mashaikh. Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi naulizia hapa kwenye kuwaoanisha hawa macho ya wanja. Tunaambiwa kwamba na wake zetu wakiwa wema huko tutaoanishwa nao pia. Sasa ikiwa familia nzima yote ni watu wema, je, tutaalikwa nao pamoja au itakuwaje?
Haya, ni swali zuri sana hilo. Ikiwa wote wamekwenda peponi, ndoa zao zitaendelea kule peponi. Lakini je, hazizuii kuwepo mahuru laini? Wako wanaosema madhali umeingia na mkeo huru laini wa nini? Lakini hii hoja ni dhaifu sana. Mahuru laini wataendelea kuwepo na hakutakuwa na wivu kama nilivyokuambia. Habari za mkeo kukufanyia wivu hazipo kwa akhera, yale si mambo ya kidunia. Waliwahi kuuliza baadhi ya wanawake kwamba je, na wanawake watapata nini wao? Maana inaonekana kama huu mfumo umempendelea mwanamume tu. Jibu lake ni kwamba wanazuoni wamesema raha kwao zitaongezeka. Na tokea hapo, tangu hapa duniani wao wana raha nyingi kuliko sie. Sijui kama unalijua hili ndugu yangu. Na ndio maana wao mabao yao yanaweza kuchelewa. Wewe ukapiga goli tatu, yeye akapiga goli moja tu, lakini mmoja lake yeye penalty, free kick, direct kick, kona, cross, yote yameingia magoli kwa lake yeye moja tu. Na ndio maana wana inkisari kubwa sana. Inkisari ni viungo kulainika. Wao viungo vyao vinalainika zaidi kuliko sisi. Na ndio maana sisi mwanamume akiwa tena anapitisha mikono mbele, hey, mbona hivi bwana? Mwanamume hawezi kuwa na inkisari mwanamume. Na akishamaliza tu dakika 5 anarudi tena pale pale, anavuta pumzi, hana tena cha inkisari, kuvunjika vunjika. Wale goli moja kwa matatu, akikufunga wewe 3-1 kakuumiza sana. Kwa hivyo wao kwao ni plus, ile raha tu itaongezeka. Sisi raha yetu 1 2 3, upige ana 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 do kachanika basto ispiringi matido, ana kwa ana kwa duku duku lemba kwa fusi. Maumbile haya yako tofauti. Sisi ni kuzungusha mkono, wao ni kutuliza pamoja, lakini kwa raha nyingi. Bibi Aisha alipomsikia Mtume sallam akisema kuwa wanawake wote watakaoingia peponi watakuwa wari mwanzo mpaka mwisho, bikra siku zote. Bibi Aisha akashika mikono kichwani akasema, hiyo balaa sasa, tutaumia sana. Manake siku ile ya kubanjua anaumia yule. Akaambia Aisha, hakutakuwa na maumivu, itakuwepo raha tu, raba bendi mpya. Nasema mimi raba bendi mpya ya kufungia noti, lakini maumivu hakuna. Yeye anabanjuliwa kila siku, anaona kaolewa. Kwa hivyo kila siku kwake ndo harusi yake ya kwanza, raha tu. Msije mkaziota hizo tuziache. Umenifahamu eh? Aya mwingine, naam.
Kidogo lakini kidogo lakini
La nje ya mada. Basi tuwasikilize kwanza wengine, alafu tutakupa nafasi. Ni mnapenda nje ya mada, si kwa nini hamuitaki hii mada? Huu lakini bado. Haya, uliza we, bado mambo haya ndio maana. Naam.
Mwalimu, swala bila kukusanyisha vidole inakubalika ama?
Sala bila kuganisha vidole, unakusudia mtu mwenyewe akisali vidole vyake vigusane? Ah, safu eh. Ningefikiri kugusanisha vidole kwa mtu anayesali peke yake, vidole vyake mwenyewe au vidole vyake na vya mwenziwe.
Na wenziwe wote.
Sala ya jamaa imetiliwa umuhimu sana katika kupanga safu. Zipo hadithi nyingi zimetia umuhimu wa kupanga safu na kutokuacha mwanya. Hili halina shaka yote, na kwamba kuzipanga vizuri safu kuna fadhila kubwa sana katika sala ya jamaa, hakuna shaka yote ya zote. Tofauti yetu sisi ni kwamba je, ikitokea safu hazijapangwa vizuri au mianya imejitokeza au kuna watu hawatoi kipaumbele katika mambo hayo, sala imebatilika au imepungua fadhila zake. Wako wenye misimamo mikali waliofika kusema sala imebatilika, na wako waliosema itakuwa imepungua fadhila zake, na wako waliosema kwa yule tu asiyetaka kukaa vizuri ndio fadhila zake zitapungua, sio kwa wale wanaotaka. Yaani kwa mfano wewe umejitahidi, mwenzao anarudi nyuma, kila ukisogea ukibana vizuri yeye anajibana. Sasa tena yako wewe vipi fadhila ipungue wakati wewe umetaka kuzipanga safu vizuri, yeye asotaka ndio ipungue fadhila yake? Umeelewa vizuri? Kwa mashia wala hakuna kupanga safu. Shia unaweza kwenda kumkuta imamu yuko hapa, maamuma wa kwanza kaanza kwenye nguzo ile pale, maamuma wa pili yuko kule, maamuma wa tatu wala. Hizi hadithi za sawu sufufakum wa'tadilu wataqarabu yarhamni hawana wao. Kwa Shafi, kwa Masunni na kwa Ibadhi zipo, lakini kwa watu wanaofuata sunna wamesisitiza sana, na kuna wengine wamefika mahala sasa hivi mpaka mtu ukibana kidogo yeye anajitanua mpaka sasa anakubana na mabega eh? Wamelishadidia kupita kiasi. Ni jambo zuri, tunakubali, lakini nalo lisipelekwe tena likawa kubwa kiasi cha kwamba mpaka swala yao wote itakuwa imepungua au imebatilishwa fadhila zake. Yule ambaye hataki kukaa vizuri kwenye safu atasisitizwa, atahimizwa, lakini kama ni mkaidi litakuwa lake peke yake, si la wote. Wallahu a'lam.
Utakuta msikiti mzima pia hawakusanishi vidole.
Ndo wote watakuwa hivyo, ndo wote watakuwa hivyo.
Imamu,
Kama hawahimizi naye vile vile ataipunguza fadhila ya jamaa
wewe unaitaka, wewe unaitaka.
eh? Katika kufata wewe utakuwa na fadhila zako bila shaka, kwa sababu tumesema hili litarudi kwenye individually, kwa mtu mmoja mwenyewe jinsi anavyojiweka. Yani je, tuseme mfano kuna msikiti hawatilii umuhimu upangaji wa safu na nini, na wewe unakwenda kusali hapo, ni bora ukasali msikiti ambao wanatilia umuhimu mambo ya safu. Lakini je, umekwenda pale ndio huna budi kwa mujibu wa kazi zako na nini, jitahidi, hawataki basi wewe sala yako itakuwa na fadhila na wale fadhila zao zitapungua. Usianze kugombana nao, fahamisha. Kama una nafasi ya kuwafahamisha, wafahamishe, wanakusikiliza, lakini usigombane. Umeelewa eh? Usigombane. Hili jambo linatakiwa lichukuliwe aste aste na taratibu, usitoke na mikwaju. Wanasema Sayyidina Umar alikuwa na mkwaju, anapita na chiki vitumbo. Sasa hii ya kitumbo si mbali, maana hiyo sasa nyingine haijaja bado, watakuja nayo salafia. Kwanza wameanza na hii, halafu watakuja na wenye vitambi nao katika sala wanaharibu mpangilio, kwa sababu kinatangulia zaidi mbele, ile safu haiwi moja eh? Ndio Sayyidina Umar alikuwa anazungumza, anaweka sawa mpaka vitambi kwa bakora. Sasa tukianza kwenda hivyo misikitini, itakuwa sasa wenye vitambi watafute misikiti yao, lichukue aste aste. Salafi salihi walikuwa wanashughulikia vitambi. Hatukatai, ni vizuri. Mimi nimekipunguza sana, nilikuwa naumwa nikafanya tumbo kubwa, sasa nimelipunguza, napambana nalo. Lakini je, tuliwekee bakora msikitini? Hiyo itakuwa tena sasa ni jambo jingine eh? Naam, swali jingine kama lipo. Naam Sheikh.
Nahusiana ile mambo ya kuunganishwa wanawake na waume zao kwa yaumu kiyama. Hii kuna mtu mwanamke zaidi ya kaoa, mume akafa, mwanamke akaolewa tena, mume akafa, mwanamke akaolewa tena, mume akafa. Hapa inakuwa ni ile chanzo.
Kwenye Biblia imeandikwa walimfuata Nabii Isa wakamuuliza wale Masadukayo ambao hawaamini kwamba kuna ufufuo. Swali hilo hilo, lakini akawajibu kibiblia.
Lakini sisi hatutaki kuzungumzia habari za Biblia. Hivyo hivyo ulivyouliza wewe, exactly ndivyo uliuliza. Kwetu alitokea mwanamke akaolewa na mume wa kwanza akafa, wa pili, hata wa saba naye akafa. Kwamba ikiwa wote ni wema na wote wameingia peponi, ndio swala hilo litakuwa lina nafasi. Lakini ikiwa kaingia peponi na mmoja tu katika wale, hakuna swali la kuulizwa, atakuwa yule mwenzake alioingia naye peponi. Lakini ikiwa wote wameingia peponi, sasa nani atakayekuwa mumewe? Wakajibu ni yule ambaye alifariki mwanzo akiwa bado ni mkewe, hakumwacha. Yaani aliolewa na mume wa kwanza, alafu yule mume akafa, hakumwacha. Hao wengine wote wamekuja kuoa, si kwa sababu yule kafa, ingekuwa hajafa yule. Kwa hivyo yule wa mwanzo aliyemfia ndo atakayekuwa mumewe kama ataingia peponi. Ikiwa sio yule aliyemfia wa pili, ikiwa sio yule aliyemfia wa tatu, ikiwa sio yule aliyemfia huyo wa mwisho. Kwa hivyo yule wa mwanzo aliyemfia wakiwa wote wema hakumwacha, tofauti na kama amemwacha. Hayo masala mengine nadhani limeeleweka. Haya, swali jingine la mwisho kama lipo, tumalize kwa leo. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.